Mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2024, Prophet Edmound Mystic wa kanisa la Him Church alitabiri juu ya kuinuka kwa pigo lingine katika nchi ya Israeli, ikiwa ni ishara ya ule mwisho karibiao. Alitabiri haya wakati ambapo Israeli ilikuwa ikipigana na Gaza mwishoni mwa mwaka 2023 kuelekea mwaka 2024. Mara baada ya hayo kutabiriwa, pigo hilo tumeshaanza kuliona. Machi 18, 2025 mpaka sasa zimekuwa zikiendelea vita kule nchini Israeli. Mungu likumbuke taifa lako.
Naomba niseme kwa habari Israeli, naliona bendera ya Israeli ikiwa nusu mlingoti na nikajua ni kiongozi aliyekufa, lakini nikaambiwa ni kufa, si kufa kwa kiongozi, lakini mara hii nitaipiga Israeli nayo itaonekana kana kwamba Mungu ameiacha, nao watasema yuko wapi Mungu wao? Na hapo ndipo nitakapolikumbuka agano langu nililojiwekea na taifa langu kwa kinywa changu na mtumishi wangu Ibrahim, naam hata katika siku za nabii Yeremia ndipo nitaokoa Israel. So kuna pigo jingine kuja kwa Israel, sio vita hii mnayoiona, kuna nyingine inakuja na itakuwa pia ni ishara kwetu sisi wa Kristo kwa ule mwisho karibia. Vita hizi sasa hivi sio ishara, ila kuna nyingine inafanyaje? Inakuja.
Ayatollah Khamenei tweeted almost every day, "Death to Israel."
Whom should we surrender to? Iran is not a nation to surrender.
You don't know. I may do it. I may not do it. I mean, nobody knows what I'm going to do.